Tabora, karibu Toronto.
Oh, makofi,
Taasisi hii inazo shughuli nyingi, lakini kuziweka katika ufupi, sasa
Aje atuonyeshe hapa kama kweli ni.
njoo tuone,
tukasema ni makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza, shughuli hizi huwa ni za kuwaratibu wadau.
njoo tuone, leta niisome hii, njoo tuisome bwana.
Ni lazima tuwaratibu wadau, tujue idadi yao, tujue wako wapi, tujue wanafanya nini, tujue wanafanyaje.
Umeongeza Tanzania shilingi nyingi nyingi, salio lako ni Tanzania shilingi nyingi nyingi. Oh, makofi kwake, ni kweli.
Lakini pili ni kuwasimamia,
Haya, zawadi yake nyingine tuisubiri hapa.
Asante, asante.
kuhakikisha shughuli wanazozifanya ndani ya mnyororo wa thamani wa nyama na mazao yake wanazifanya kwa mujibu wa sheria tunayoisimamia, sheria namba 10 ya tasnia ya nyama ya mwaka 2006.
Wakati zawadi yake inakuja, atakayekabidhi zawadi hii ni meneja mkoa wa Tabora kutoka Vodacom, na niwaambie tu kabisa, huyo ni meneja anaitwa ndugu.
Kwa hiyo tunasimamia shughuli hizo zote kuhakikisha wanazifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini tatu na mwisho katika summary ile ya zile shughuli tunazofanya ni kuwaendeleza.
Asante, amepokea t-shirt, amepokea t-shirt, na wakati unakwenda utakuwa unalivaa hilo, unaenda nalo hata ofisini vizuri tu.
Tunawaendelezaje? Tunawaendeleza kwa kuwapa elimu, tunawaendeleza kwa kuwaunganisha na taasisi zinazoweza kukopesha kwa riba nafuu, taasisi za kibenki.
Jamani, jamani, zawadi ni za uwazi, ni za upendeleo?
Lakini tunaendeleza kwa kuwapa elimu ya kufuga ama kufanya biashara, kuhusika na usafirishaji wa mifugo.
Zawadi za upendeleo. Na hesabu 1 mpaka 3, naanza 1, 2, 3, 16 7.
Tunaposema nyama bora na salama, ambayo kimsingi ndiyo kauli mbiu tunayotembea nayo bodi ya nyama, kwamba ni nyama salama na bora kwa watu wote.
Nani kapata? Nani kapata? Nimewachenga eh?
Jamani, hamna mshindi?
Tunamaanisha nyama salama na bora ni ipi?
Ah, mnaniangusha bwana. Ah, mnaniangusha kabisa.
Nyama bora na salama ni ile inayopatikana kutoka kwa mfugo aliye na afya, aliyekaguliwa,
Nasubiria mshindi ainue mkono jamani. Amna? Ah, makofi kwa kakaangu anatokea upande wa mashariki ya uwanja huu. Makofi kwake.
nyama yake imekaguliwa,
Makofi kwake. Karibu
Jamani, makofi kwake
lakini nyama hiyo imetunzwa kwenye mazingira yanayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini nyama hiyo inauzwa kwenye miundombinu inayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini nyama hiyo inamfikia mlaji wa mwisho, mdau, ikiwa katika hali ya usalama.
njoni afikishe hiyo message. Njoni afikishe hii message. Ah, nirudishe basi. Okay. Anasema umeongeza muda wa maongezi Tanzania shilingi hizo, gharama yako ni hiyo 191.78.
Ni ile yenye muonekano wa wekundu angavu kwa nyama nyekundu na nyama ya muonekano wa weupe angavu kwa ile nyama nyeupe.
Makofi kwake. Vodacom, zawadi ya pili, yaani unapata zawadi double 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 double.
Kama mnavyofahamu, tuna aina mbili ya nyama, nyama nyekundu na nyama nyeupe.
Jamani, kaeni tayari, mnakaa tayari kabisa, umeshaandaa simu yako, umetaja namba, unaanza.
Lakini nyama bora na salama ni ile ambayo haina vimelea vya
Ndio.
Sababu tumesema ni Voda, inaeleweka.
maambukizi, ni ile ambayo ikipikwa inatoa harufu nzuri, tunaita rihi, rihi yenye mvuto, yaani ukisikia unavutiwa.
Twende sehemu ya salio. Fungua simu ya kuongeza salio. Ninahesabu 1, 2, 3, twende. 4 78 96 35 4 98 25 3.
Hiyo ndiyo nyama bora. Lakini nyama bora na salama ni ile yenye uwiano mkubwa wa nyama na mfupa, yaani mfupa kidogo, nyama nyingi.
Nani kapata? Nani kapata?
Hiyo ni nyama bora na salama.
Nyosha mkono.
Ni ile yenye kiwango stahiki cha mafuta kinachopatikana tena katikati ya nyama, kisiwe juu wala kisiwe pembeni, kipatikane katikati ya zile muscles.
Hata kama unatokea magharibi mwa uwanja huu, nyosha mkono, maana zawadi haichagui mashariki, kaskazini, kusini wala magharibi. Nyosha mkono. Hata nyie ambao nyosha mkono.
Kwa leo tunavyo vifaa, tuna baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia kuwapa elimu wadau wanaotufikia kwenye
Ina
Imetumika?
banda letu.
Hapana.
Naye kama imetumika
Hii ni mashine maalum kwa ajili ya kukata nyama.
Okay, wewe umeshinda, njoo basi, maana wenzako wanasema imetumika, basi itakuwa imetumika kwa wewe uliyeshinda.
Bodi ya nyama kwa mujibu wa sheria tunayoisimamia niliyoisema, sheria namba 10 ya mwaka 2006, tunazuia matumizi ya magogo.
Jitokeze basi. Hakuna, hakuna.
Kwa hiyo mbadala wa gogo
Naenda zawadi ya mwisho ili nifunge zoezi hili, niliahirishe kwa muda tu, tutaendelea baadaye.
imetengenezwa, imeandaliwa mashine ambayo nyama huwekwa kwenye huu mtambo, kwenye hiki kitu na kuanza kukatwa.
Ninaenda zawadi ya mwisho ili niahirishe, sifungi bwana.
Chombo hiki kinatumika kwa ajili ya kukata nyama.
Okay, 1 2 3 9 9 7 2 5 2 8 3 0 0 4 4 4 5 3.
Lakini tunao mzani. Huu mzani tunaupigia debe, ama ndio unaoruhusiwa kwa mujibu wa sheria kutumika kupima kiwango cha nyama anachotakiwa kupewa mdau.
Nani kapata?
Mzani huu unaruhusu mdau, mteja wetu, muhusika wetu wa mwisho ambaye ni mlaji kupata nyama ya kiwango cha fedha chochote.
Nani kapata? Ukisikia imeshatumika, kuna mtu imesoma kwake. Nani kapata? Usinyamaze huko jamani, kama umepata njoo upewe zawadi.
Mathalan nyama inauzwa kilo shilingi 8,000.
Kama umepata njoo apate zawadi.
Mdau akija na shilingi 3,000 atapimiwa nyama ya shilingi 3,000.
Nani kapata? Ukisikia imeshatumika, kuna mtu ambaye amekuwahi, imesoma kwake.
Mdau akija na shilingi 11,000 atapata nyama ya 11,000.
Ninamtaka huyu, makofi kwake.
Kwa si lazima mdau apate nusu, apate robo, apate kilo ama kilo 2.
Ah, nikafikia anakuja huku bwana, njoo huku. Kumbe huyu ndo.
Pengine alihitaji tu nyama ya shilingi 1,500
Haya, huyu yuko mbali,
Makofi.
akachanganya na mboga za majani aweze kuipata nyama.
yuko mbali. Njoo tuonyeshe message yako, message.
Kwa tafiti zilizofanyika, mwanadamu anapaswa kula nyama wastani wa kilo 50 kwa mwaka, wastani wa kilo 1 kwa wiki.
Hajasoma bana.
Na hiyo nyama nusu iwe ni Nyama nyeupe na nusu iwe ni nyama nyekundu. Sasa mtu anaipataje? Mwingine anashindwa kula nyama kufikia hicho kiwango kwa kuwa tu kuna hayo masharti ya kuipata nyama ikiwa katika kiwango cha kilo, kiwango cha nusu.
Haya, makofi kwa profesa wangu mwenye miwani. Haya, zawadi.
Lakini tunavyo vifaa vinavyoruhusiwa na visivyoruhusiwa kukatia nyama.
Alafu waandalie makamanda wa Vodacom wanaandalia.
Hapa nina mifano ya vifaa viwili. Hiki ni kisu kinachokubalika kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kukatia nyama.
Okay, naomba nimkaribishe basi meneja Vodacom ana neno kwa dakika 2.
Kisu hiki ukikiona ni kisu kinang'aa, kinasafishika.
Karibu.
Ni kisu ambacho unamaliza shughuli ya kukata unakisafisha, kinabaki hakina mabaki ya nyama.
Asante, asante.
Lakini hili ni panga lisilofaa.
Kwa niaba ya karibu kwanza wasalimie meneja ya Vodacom Tabora, na huyu ndio kwa sasa ni meneja mpya Tabora kabisa.
Ni panga lisilofaa kwa sababu namna lilivyo linashika kutu, namna lilivyo huku lina penyo ambazo zinaruhusu vipande vya nyama kujificha mle.
Nikisema Vodacom nasema zaidi ya mtandao.
Vipande vikijificha mle vinaruhusu mazalia ya wadudu, mazalia ya vimelea vinavyoweza kuichafua nyama vikapunguza ubora wa nyama.
Vodacom, Vodacom. Vodacom tunawapenda sana. Kikubwa ninachopenda kuwaambia ni kuwakaribisha kwenye banda letu.
Lakini mwisho ya vifaa tulivyo navyo, ninazo nondo aina mbili, nondo zinazostahiki na nondo zisizostahiki.
Pale kuna mambo mengi, kuna zawadi kibao, kuna huduma kibao nyingi za kutosha. Nawakaribisha sana, karibuni, mambo mengi mtapata pale.
Hizi ni nondo chafu ambazo ukiziangalia unaning'iniza nyama leo zinabaki.
Asanteni.
Asante wananchi ambao mmefika katika maonyesho ya sikukuu ya mkulima Nane Nane.
Kwanza zina asili ya kukamata kutu, kwa hiyo zinapeleka moja kwa moja kutu kwa walaji, kwa sababu zinapeleka kutu kwenye nyama.
Na kwa nini tunawahitaji mfike katika banda la Vodacom? Huduma zinazotolewa pale nitazitaja kwa uchache, lakini nyingi mtakutana nazo.
Kwa madhara yake ni makubwa, watu wataugulia magonjwa mbalimbali, kwa sababu kwenye kutu nyinyi mnafahamu madhara yaliyopo kwenye habari ya kutu.
Tuna huduma ya kusajili laini bure kupitia maonyesho haya, lakini pia tuna huduma ya wanaotaka kufungua M-Pesa, huduma za laini za M-Pesa tunazitoa pale.
Ni nondo ambazo zinashika uchafu, ni nondo ambazo hazisafishiki. Lakini badala yake nondo inasafishika, inaning'iniza nyama katika hali ya usafi.
Huwa wanauza vocha kupitia M-Pesa, nayo laini hizo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.